Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Anastazia Wambura amepokea msaada wa mageti ya milango ya vyoo itakayofungwa katika uwanja wa Taifa yenye thamani ya shilingi milioni 44. Mwandishi wetu Harriet Shija ameandaa taarifa ifuatayo.
Kupunguza uharibifu unaofanywa na baadhi ya mashabiki wa soka hapa nchini ndani ya uwanja wa Taifa, kampuni ya TING imetoa msaada wa mageti kwa naibu waziri mwenye dhamana ya michezo Anastazia Wambura yatakayofungwa katika vyoo. Akipokea msaada huo, naibu waziri mwenye dhamana ya michezo Anastazia Wambura amesema msaada huu utapunguza uharibifu wa vifaa mbalimbali ndani ya vyoo.
Maeneo yetu ya huduma muhimu ni kuweka mageti na baadaye ndipo tuweze kuweka koki na kurekebisha ile miundombinu ili iwe ni suluhisho la kudumu. Mimi nakushukuru sana Bwana Vernon Fernandes kwa kuitika mwito, na imedhihirisha ni jinsi gani unavyopenda michezo na unavyopenda nchi yako.
Akikabidhi msaada huo, mkurugenzi wa kampuni ya TING Vernon Fernandes amesema wametoa milango ya mageti 26 kati ya 42 yanayotakiwa uwanjani hapo na baadaye watamalizia yaliyobaki.
Hizi tu hizi ni hizi hii ambayo tumeleta ni 44 million hii, kwa sababu nani the quality ambayo tumeweka tukaona ngoja tuweke kitu kizuri, okay? Na bado kuna hizo kwenye 16 nafikiri zimebaki, 17 zimebaki. Mungu akisaidia kwamba tupate hela tungependa kuikamilisha.
Fernandes amesema zoezi la kufunga mageti hayo linatarajia kukamilika Ijumaa wiki ijayo, lakini akaiomba serikali kununua makufuli. Katika hatua nyingine, naibu waziri akawataka mashabiki wa soka hapa nchini kuungana na wawakilishi pekee katika mashindano ya kimataifa Yanga kuishangilia pindi inapocheza hapa nyumbani.
Omba waendelee na mshikamano inapokuja kwamba Tanzania inashindana na nchi nyingine, basi waweke utaifa kwanza mbele, Tanzania kwanza, tusaidiane, tushangiliane, kwa sababu unaposhangilia ndipo unapompa mwenzio nguvu, lakini unapoacha kumshangilia na kushangilia timu nyingine, ina maana kwamba wewe umeshasahau uzalendo na ni kitu ambacho kinaharibu umoja wetu katika nchi yetu.
Klabu ya Yanga ipo nchini Algeria kucheza na timu ya Mobe Jaya katika hatua ya makundi ya michuano ya kombe la shirikisho. Harriet Shija, TBC, Dar es Salaam.